Yes, bwana, jaza sim chaji, yani chaji ya kutosha 100% and then weka bando la kutosha, yani la kutosha, umeona bwana. Lakini pia washa notification, yani kidude hicho cha notification hapo kiwashe bana, unaweza kuta umepitwa na mambo ya usajili na vitu kama hivyo. Unafahamu pale Jangwani bana, unafahamu kwamba kocha Nasreddine Nabi ni rasmi amekwisha ondoka ndani ya klabu ya soka Young Africans, na Young Africans wenyewe wamekwisha thibitisha kuhusiana na kocha mkuu Nasreddine Nabi kuweza kuondoka rasmi ndani ya klabu hiyo, na taarifa ni kwamba ameacha kuongeza mkataba mpya ndani ya klabu ya soka Young Africans kwa madai kwamba anakwenda kutafuta changamoto mpya rasmi. Sihitaji kukufahamisha sana, umekwisha kufahamu kile ambacho kimeweza kutokea sasa. Lakini pia kinachofuata ni nini? Taarifa za ndani kabisa zinazungumza kuhusiana na mshambuliaji kinara ndani ya klabu ya soka Young Africans Fiston Kalala Mayele. Bwana huyu Oscar anasemaje? Anasema wangemtangaza na FISTON MAYELE kwa pamoja ili watu kidonda kipoe mapema bwana. Huyu ni Oscar. Oscar ameweza kuzungumza hivi, ni uthibitisho ama ni namna gani vipi? Lakini taarifa zinazungumza kuhusiana na FISTON MAYELE Kalala kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo Young Africans, na mkataba wake inaarifiwa kwamba unamalizika pia mwishoni mwa msimu huu. Nafahamu kwamba msimu tayari umekwisha malizika, kwa hivyo tayari mkataba wake umekwisha malizika na hivyo ataondoka ndani ya klabu ya soka Young Africans kwa mujibu wa taarifa za ndani kutoka HTM News. Mambo kama hayo unayapata hapa sasa. Lakini pia FISTON Kalala Mayele inaelezwa kwamba amepata ofa nono sana Afrika Kusini pale, lakini pia vilabu vya Uarabuni pia ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimekuwa vikimnyatia nyota huyu wa klabu ya soka Young Africans, anaitumikia DRC Congo pale. Kwa hivyo mambo yako hivyo. Kwa hivyo taarifa zinafuata kuhusiana na FISTON MAYELE of course, na kuja kukufahamisha pia kinachoendelea kuhusiana na FISTON MAYELE. Pia inaelezwa kwamba ndiye ambaye anafuata. Ni pengo kwa kiasi gani ambapo Young Africans watakuwa wamepata bana, washa notification kama ambavyo nimekufahamisha. Of course taarifa zote za uhakika zaidi utazipata hapa.